Bado sijaona mkono wako, inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Praise and worship, karibu.
Haleluya. Asante Yesu.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
Sheka, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Toa sauti, sema Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuvuka mwezi huu. Kila jaribu ambalo lilinipata huu mwezi wa tatu, ninalifunga leo. Nafunga malango ya majaribu yote niliyokutana nayo huu mwezi wa tatu, nisikutane nayo tena mwezi wa nne. Natangaza ushindi mwezi wa nne. Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu, nafunga malango yote ya uharibifu. Kila hali ngumu niliyoipata huu mwezi wa tatu ninaikataa, isifatane na mimi tena. Mwezi wa nne, kinywa changu kimepewa nguvu, kinywa changu kimepewa nguvu na mamlaka na uweza wa kutamka, nami ninatamka, ninatamka, ninatamka. Hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna ubaya wa aina yoyote utakayotokea mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, kwa jina la Yesu. Sema, imeandikwa, nikifungacho duniani na mbinguni kimefungwa. Siku hii ya leo nafunga malango ya uovu, nafunga malango ya uharibifu, nafunga malango ya ajali, nafunga malango ya mauti. Ninaifunga leo kwa jina la Yesu. Natangaza kuvuka mwezi katika hali ya baraka na usalama na furaha na amani kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Mpe Yesu makofi leo shangwe. Mpe tena Yesu makofi, haleluya. Sema amen. Mgeukie mwenzio mwambie Mungu akubariki. Uliyokutana nayo mwezi wa tatu tunayafunga leo. Maadamu ya kukuondoa uko hai, tumeyafunga leo. Tunapiga hatua ya kwenda. Ongera ndugu yangu, piga Yesu makofi. Mungu awabariki. Praise and worship. Tukae wote, tukae hapo. Mbarikiwe, naomba wote tukae. Tukae. Tukae, tukae, tukae. Naona Mtume Veronica amehubiri kweli. Kiasi kwamba nahisi hadi muda wangu umeisha. Haleluya. Unajua mke wangu sio muongeaji. Roho Mungu akimgusa kuongea anaongeleaga madhabahuni yeye. Lakini ukikaa naye hutamsikia anaongea. Ni kimya tu. Jamani, nimebarikiwa Bwana. Mtie moyo basi. Amen. Akitaka kuongea unamsikia tu madhabahuni anambia nataka nena, nasikia Mungu anataka niongee. Namwambia ongea, lakini siku ukimwambia hubiri hajaambiwa, la goma. Anakwambia hamna. Ukimwambia hubiri hadi umbembeleze hawezi. Lakini Roho Mungu akimwambia nataka niongee na watu, na aliyetii atabarikiwa. Maana aongeagi ongeagi. Amen. Tulipofika tarehe 1 mwezi wa 3, nilitabiri kwa habari ya majaribu mengi sana mwezi wa 3. Na nikasema tarehe 1 ya mwezi wa 3 yako majaribu mengi sana mwezi wa 3. Na matukio ya majaribu ya mwezi wa 3 inaweza kaleta hata mauti kwa watu, kusababisha ajali, yani ukapata ugumu kweli, ukahisi labda uko kwenye jiwe lenye moto kweli. Na nikasema kwamba toeni sadaka kwa ajili ya kukemea na kuondoa jaribu la mwezi wa 3. Lakini wangapi walitoa sadaka hiyo? Alitoa huyo hapo, eh? Barikiwe. Unaona jambo ambalo watu tunashindwaga kwenda na unabii. Tunashika kwenda na unabii, Tunashindwa kwenda na neno la kinabii. Kama hauamini kwamba Mungu ameinua Nabii Morris kuwa nabii, basi labda mataifa mengine yatakuja kuamini. Labda kwa wakati kwa majira mengine. Kabla tujaingia mwezi wa tatu, Mungu alinionyesha matukio mengi ya magumu. Kasi watu kaambia toeni sadaka. Huu mwezi wa tatu umebeba majaribu mengi sana. Wangapi wanakumbuka nilipotabiri juu ya mwezi wa tatu? Unaona, mlisikia tu lakini hamkurespondi kufanya kutoa sadaka ili kufunga ile roho. Hapo ndo nakataka tamaa sana na sijui niseme watoto wangu, sijui niseme na kanisa hili, sijui yani nashindwaga hata yani nisemeje sasa. Yani huwa nakata tamaa. Tukifika kwenye upande tu nikikwambia sadaka, sijui unafikiria nini. Sadaka yako ina uwezo kupindua vitu vingi sana. Kipindi cha rais wetu Magufuli hajafa, wangapi wanakumbuka unabii nilitoaga? Nikasema tena toeni sadaka, ikawa ngumu. Tukio lilipotoka, na siku hiyo sikuhubirigi hapa. Sikuhubiri. Kipindi natabiri Babu Seya kutoka gerezani, hakuna hata alisemaga eme. Na kipindi nilitabiri tena kwa ajili ya mwezi wa majaribu mengine, nikatoa sasa, nikaambia watu walete ushuhuda ambao wameingia kwenye majaribu mwezi. Wakaja wengi waliotoa sadaka kufunga majaribu yale, amna. Sikia nikwambie, jaribu la mambo magumu sio jaribu ya Mungu. Mungu hamjaribu mwanadamu kwa mateso na magumu. Mungu anamjaribu mwanadamu kwa kutoa tu. Yaani Mungu, jaribu la Mungu anakuambia utoe. Lakini ukiona majaribu yanainuka, uelewe kwamba ni shetani. Maana kanuni ya majaribu ni kuondoa nafasi kwenye moyo wa mwanadamu, moyo wa muamini. Mtu anayeamini, mtu aliye na Mungu akipitia majaribu mengi, huwa kuna kiwango fulani huwa kinashuka. Kuna kitu ndani ya nafsi yako huwa kinatetereka. Jinsi ulivyompenda Mungu na kumwamini Mungu, kuna namna shetani anakuondolea kitu fulani. Na ndio maana shetani huwa anafanya jaribu kila wakati, kwa sababu akuondolee kitu fulani ndani yako. Sasa huu mwezi wa tatu nilipoona nikasema, jamani, kuna jaribu kubwa, toeni sadaka juu ya kukamata mwezi na kufunga hiyo. Nikaona tuna sita juu ya sadaka, na hiyo inanipaga shida sana, shida sana, shida sana. Kweli inanipaga shida watoto wangu. Yaani mimi ingelikuwa eti sadaka, yani kutoa kwako sadaka, mimi wanaongea ukweli, kutoa kwako sadaka, mimi hata nikivaa nguo moja kwa wiki sio shida. Lakini mimi kutoa sadaka nawazaga tu juu ya hii ramani inanipaga shida, hii ramani kama uioni. Hii ramani inanipaga shida. Naomba niulize, wangapi mwezi wa tatu wameona magumu na majaribu mengi? Inua mkono. Usiinue mkono kwa unapiga simu, inua mkono kabisa. Ama mwezi wa tatu umeona kweli magumu na majaribu mengi sana. Umeona kabisa magumu, ugumu mwezi wa tatu na majaribu. Mama Safi, jaribu lako pole sana. Jaribu lako umepoteza shemeji yako. Tulikuwa na mshirika wetu hapa anaitwa Stino, alifariki. Ni mwezi wa tatu. Yaani mwezi wa tatu mimi ilibidi Jumamosi niwe nalala hapa kanisani kuomba. Maana nilikuwa najua anga mwezi wa tatu tunaweza tukapata riski za watu kufa. Lakini ikabidi nisimame kukuombea sana. Sana. Yaani ninafunga hata kama nikijisikia naambiwa madonda yamechachamaa, siachi kufunga. Najua mwezi wa tatu mpaka tumalize nivushe watu wangu.
Sasa hii ni Jumapili ya mwisho, na kama kuandaa sadaka maalum kwa ajili ya kufunga ni wewe mwenyewe. Nafikiri walinisikiliza redioni nisema beba sadaka yako maalum. Wangapi walinisikiliza redioni? Ilitamka hiyo. Amen. Sasa muda umeenda sana. Mimi naomba nifundishe nusu saa ili nikujenge kwa ajili ya vita ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vita vikubwa na vikali sana kwenye ulimwengu wa roho. Ubaya ambao shetani ameufanya kwa ajili yetu, shetani ametukeep busy kupambana mwilini, ametunyima fursa ya kupigana rohoni. Na hii ndo shida kidogo ambayo imetokea. Tunahisi kwamba tunashindana mwilini sana. Na ndio maana usipokula, usipovaa, unatamani ufanye nini ili uweze kula. Lakini laiti ukifunuliwa vita ambavyo unashindana navyo rohoni, hautakosa ibada. Utakuwa ni mtu wa rohoni kwa ajili ya kushindana. Ili tushinde vita vya shetani, lazima tushinde kikwazo hichi ambacho shetani wanakianza. Tumefundisha kwa ajili ya roho ya uchungu. Andika leo. Andika hii tuimalizie kabisa. Andika sababu zinazopelekea kuwa na roho ya uchungu. Sijatabiri juu ya mwezi wa 4, nitatabiri baadaye. Mwezi wa 4 pia Mungu ameshaniambia kitu, nitatabiri baadaye. Haleluya. Nadhani nitatabiri mwezi huu leo ama next week. Naomba uwe na daftari na kalamu, tuandike haraka haraka, itatusaidia ili tuweze kumshinda shetani kwa hii njia, maana shetani ameinua hii kwa ajili ya hatima. Sababu zinazopelekea kuwa na roho ya uchungu, kuwa na roho ya uchungu. Mbinu kubwa ya shetani kwa ajili ya maisha ya mwanadamu ni kuhakikisha asifaulu kwa ajili ya hatima yake. Unajua ni rahisi kuishi na kuishi na kuwa hai na kuendelea kuishi na kupambania maisha, lakini sio rahisi kufaulu hatima. Hii natamani mtu anielewe. Ni rahisi na ni rahisi kweli kupambana kwa ajili ya kuishi kwako, lakini sio rahisi kwa ajili ya kufaulu juu ya destiny yako. Asilimia ya watu 100 utakapoona wamekaa sehemu, ama watu 10 waliokaa sehemu, wanayepambana juu ya maisha ya kila siku ni asilimia ya watu 9. Anayepambana kwa ajili ya destiny yake anaweza kawa ni mtu mmoja. Sasa mtu anayepambania destiny, anayepambania hatima, mtu anayepambania hatima ni mtu wa anasongwa songwa kuliko mtu anayepambania maisha yake. Labda nikupe utofauti kidogo. Kupambania maisha ni wale ambao wanawaza watakula nini kesho, atavaa nini kesho. Akipata hela ya kula leo anarizika kabisa. Akipata 200 leo anatiwa moyo kabisa. Ukimpa hela ya kula leo ana amani kabisa. Ikitokea umemnyima ugali atakuwa adui yako kweli, na atakwazika sana kwa ajili umemnyima chakula. Lakini yule ambaye yupo kwa ajili ya hatima yake, ukimpa maneno ambaye yanamsogeza kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya hatima yake ya udaktari, kwa ajili ya hatima yake ya uinjinia, anafurahi kuliko chakula. Na ndio maana majira sisi tunatafuta hatima, tulikuwa tunatamani tukae na wachungaji wetu, baba zetu. Kila nafasi ninayoipata kuongea na baba mchungaji, naitumia kama nafasi ya kujifunza ili hatima yangu niweze kuisogeza. Sikujaribu kamwe, na nitajitahidi basi mimi ndo nimnunulie soda anywe ili azidi kuongea na mimi zaidi. Kwa hiyo anayetafuta hatima huwa kuna vitu vya ziada huwa anavitafuta na anapambana navyo ili aweze kuvipata. Na hata kama asipokula, moyo wake unaumia akiona hajafaulu hatima yake. Hata kama asipovaa, nia yake ni awe daktari, nia yake awe mchungaji, nia yake afikie kwa mahali fulani. Nini maana hatima? Hatima, maana neno hatima ni kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe hapa duniani.
Ni kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe hapa duniani. Nilishawahi kufundisha kwamba mwanadamu kuna jinsi ambavyo Mungu anataka awe kabla hatajaingia kwenye tumbo la mama yake. Yako maisha ya mwanadamu kabla hajazaliwa, kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake, kuna jinsi Mungu anataka uwe duniani. Ulipoingia kwenye tumbo la mama yako ndo kuna vurugu nyingi ilitokea. Unaweza kuishi kivingine na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tukisema kutubu wote lazima tutubu, maana wengi wetu tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hatufanyi yale ambayo Mungu alituletea hapa duniani. Tunafanya mengine, tuko pengine kwa ajili ya kutafuta maisha. Kutafuta maisha ndio sababu ya watu wengi wanafanya ambao wanahisi watakula leo, ambao anahisi aweze kupata mkate leo, afanyi kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini wale ambao wanatafuta hatima zao ndio watu ambao ni maadui wakubwa na shetani. Usirelax mtu yeyote naongea naye leo kama unapambana kwa ajili ya hatima. Unataka uinue makampuni, uinue, usaidie watu, uwe na vitu ambavyo itakuwa ni sababu ya maisha ya watu wengine waende. Hauwezi ukawa rafiki na shetani. Dunia itakukataa. Lazima dunia itakuchukia. Lazima maisha yako hayatakuwa rahisi. Kuna vita vingi na ndo kilio cha watu. Sikia nikwambie, kuna watu tunalia si kwa sababu tunapigwa. Ni hatima tunaona tujaifikia kulingana na kile ambacho tunakitaka kufanya. Haujafika paka unamuuliza Mungu kila wakati, kila muda, wapi hatima yangu nitaifikia? Wapi ambako utaniweka ili mamilioni ya watu ambao umewakusudia niweze kusema nao ni wapi? Kwa hiyo shetani huwa anajua, na anachokifanya shetani, ana fight na hatima ya mtu isionekane. Huwa unapata shida kwa ajili ya hatima yako, na anachokifanya yeye anakuletea roho ya uchungu. Uchungu, roho ya uchungu ni mbaya. Nini maana ya uchungu? Uchungu ni maumivu ya ndani ambao huwezi ukamwelezea hata mtu yoyote. Uchungu ni maumivu ya ndani ambayo hauwezi ukamwelezea mtu yoyote kwa namna ambavyo atakuelewa, lakini yanakuumiza we mwenyewe ndani, yanakuchoma we mwenyewe ndani. Una uchungu kiasi kwamba nani atakuelewa? Na ubaya wa uchungu inayayusha kila jambo jema. Uchungu inayayusha vitu vya baraka. Uchungu inayayusha mambo mazuri. Mtu yeyote mwenye uchungu aweze akafikia hatima. You never ever and shall never. Maana ule uchungu ambao unakaa ndani yako siku zote utakuwa ni sumu. Uchungu ni kama sumu inayayusha baraka, inamuua mtu hata kama ni mtu ambaye anafaa kufanikiwa. Na ndio maana unisikilize, ili uweze kufika pale, ili uweze kufaulu, lazima uanze kushinda hii roho ya uchungu. Haijalishi imekuja kwa njia gani, lakini unatakiwa uishinde. Ndio sababu ya kufundisha. Shinda roho ya uchungu, mengine yaende. Hebu tuangalie sababu zinazopelekea kuwa na roho ya uchungu. Tuliangalia sababu namba moja ni roho ya kutokusamehe. Sintoiexplain sana leo, maana nimefundisha sana. Sababu namba moja ni roho ya kutokusamehe. Maisha lazima usamehe, haijalishi ni matukio gani, lakini lazima usamehe. Haijalishi amekuuzi mwanaume, amekuuzi mwanamke, amekuuzi nani, samehe. Maadamu yameshatokea, samehe. Usiposamehe utabeba uchungu moyoni. Usiposamehe utabeba chuki na uchungu, inaanza kutafuna maisha yako. Sababu ya pili ya uchungu, sababu inayoweza kusababisha mtu akawa na roho ya uchungu ndani yake. Sababu ya pili ni wivu. Wivu. Labda nielezee nini maana ya wivu. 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 Wivu sio dhambi, ikizidi ni dhambi. Maana Mungu pia ana wivu. Haleluya. Mungu si ana wivu, ila wivu wa Mungu na maana. Wivu sio dhambi, ila ukizidi ni dhambi. Wivu gani wenye dhambi? Wivu inaweza kukupa roho ya uchungu. Wivu ni kama hivi.
Unaona mwingine anabarikiwa, wewe hujabarikiwa, inakupa wivu moyoni. Unaona mwenzio ananawiri sana, wewe uko pale pale, inakupa wivu. Linda sana roho ya wivu kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine, kwa ajili ya baraka ya mtu mwingine. Ukimwona mtu mwingine ameendelea sana, wewe hujaendelea, unasikia wivu moyoni mwako. Ile wivu inakupa uchungu moyoni, uchungu moyoni kwa ajili ya wivu. Hebu fungua Nehemia. Nitaenda haraka haraka, nimechelewa. Nehemia ile sura ya 4. Nehemia ile sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawaziaki Wayahudi. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana. Aliposikia Waisraeli wanaijenga ukuta wa Yerusalemu tena, Sanbalati aliingiliwa na wivu, kwa maana akutamani wajenge kilichobomoka. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna namna maisha yako unatakiwa uijenge kila siku, na lazima uelewe hivi, unaye Sanbalati kwenye maisha yako. Kila unapojenga maisha yako hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna mtu unampa uchungu moyoni. Kuna mtu unafanya apate shida, apate uchungu sio kwa kawaida, kwa sababu tu kuna hatua unaipiga kwenye maisha yako. Nyumba yako umeijenga vizuri, familia yako unaijenga vizuri, kuna namna ambavyo unajenga mambo yako vizuri. Yuko mtu ambaye ni Sanbalati, unampa uchungu sana. Kuna mtu anaweza kawa na uchungu ni kwa sababu ya wivu kwa ajili ya mtu mwingine, jinsi ambavyo anaendelea. Sasa lazima uelewe uchungu ambao unaupata moyoni mwako kwa ajili ya mtu mmoja kuendelea kwake, uchungu huo utakuua. Na shetani ana hiyo technique sana, ana hiyo ila sana ya kukuzidishia uchungu moyoni mwako ili tu maisha yako ushindwe kuprogress, ushindwe kuendelea. Huwa unapata ile uchungu, mbona fulani amefanya tena, mbona fulani amenunua tena nyumba, mbona fulani amevaa tena vazi lingine, mbona fulani yuko hivi. Unakuwa unaishi na uchungu. Inawezekana mtu akawa na uchungu hata na mke wake. Endapo kama unahisi kuendelea sana, mume wako akubaliana na maendeleo yako. Unahisi kuendelea sana, mume wako ama mke wako akubaliana na maendeleo yako. Kuna namna uchungu unaweza kawa moyoni. Uchungu, wivu ni sababu ya uchungu. Na ndio maana linda sana wivu. Mfano, mtu anakuja hapa anatangaza uchumba. Nashukuru Mungu nimepata mchumba. Unasikia kuumia moyoni, kwa nini yeye? Mimi mbona bado miaka yote? Uchungu. Ukianza kuishi na uchungu kwa ajili ya wivu hiyo, shetani anaitesa destiny yako. Anatesa hatima yako kwa sababu ya ile roho ya uchungu. Angalia uchungu ambao anakutesa. Je, una wivu kwa ajili ya baraka za wengine? Una wivu kwa ajili ya wengine kufanyikiwa? Una wivu kwa ajili ya wengine kufanya vizuri? Ondoa hiyo, uchungu itakuangamiza. Namba 3, nataka leo nikufundishe na nimalize somo langu. Nisikize vizuri, nataka tumsaidie mtu aondoe uchungu ili tupigane vita vizuri na shetani. Sababu namba 3 ya uchungu ni matukio. Matukio, matukio. Dunia kimsingi huwa inabebwa na matukio. Kila siku kuna tukio. Kama leo tukio liko kwako, liko kwa mtu yoyote. Liko tukio la kucheka, liko tukio la kufurahi, liko tukio la kulia, liko tukio la maumivu.
Dunia inabeba matukio mengi. Watu wa Mungu, matukio ni mengi duniani. Kuna matukio yanaweza kakutokea ambayo yakakupa uchungu sana kwenye maisha yako. Na kitu kibaya sana, mtu yeyote anayeishi kwa kukumbuka matukio ambayo alimtesa hayataondoa uchungu kwake. Labda nikwambie hivi, moja ya silaha kubwa ya shetani kumzoofisha mtu jasiri, kumzoofisha mtu mwenye nguvu na kumfanya awe dhaifu ni kumkumbusha matukio ya failure, matukio ya kushindwa kwake, matukio ya yale ambayo aliyafanya makosa. Nguvu huwa zinaisha kwa mtu jasiri anayekumbuka matukio. Labda kipindi cha nyuma uliwahi kufanya matukio mabaya, mabaya, haijalishi ni aina gani, matukio mabaya, na yale matukio kwenye uso ama ya mke wako, uso ama ya mume wako, uso ya kwako wewe mwenyewe. Unapokumbuka yale matukio yanakupa uchungu sana. Sikiliza nikwambie, kuna mtu leo hanaga hata ujasiri wa kuomba mbele za Mungu kwa ajili ya matukio anayajua yeye, na akiyakumbuka anakuwa, Mungu mimi ni mwenye dhambi, Mungu mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kusogea mbele zako. Mungu ashaka kusamehe. God just forgive you. Mungu ashaka kusamehe siku nyingi. Lakini shetani anakufanya yale matukio yakupe uchungu sana. Kweli nilimkoseaga mke wangu sana, kweli nilimkoseaga mume wangu sana. Sikia nikwambie, naomba niongee na watu, na natamani sana leo ambaye nafunga kurasa somo hili ikuponye wewe na uende ukamponye mwingine. Sikia nikwambie, natamani wewe uwe sababu ya kukumbuka hata tukio ambalo linamtesaga mwanao leo hii. Sawa, aliyepiga makofi Mungu amsaidie. Unajua kuna tukio ambalo linamtesa mume wako mpaka leo. Liko tukio ambalo linamtesa mke wako leo. Kuna tukio, naomba tu utakumbuka. Liko tukio ambalo linatesa kijana wako. Kuna tukio ambalo linamtesa. Niliwahi kumkosea mama. Niliwahi kumkosea baba. Niliwahi kukosa. Akikumbuka hilo tukio ana uchungu sana na hana namna kulisawazisha, lakini linampa uchungu moyoni. Linamzoofisha mpaka yani hana nguvu. Na ndio maana akashangaa watoto wanadondoka tu shuleni. Ukimwambia ni nini hana chochote. Kuna tukio ambayo imempa shida, linampa uchungu moyoni. Kuna matukio ambayo uliwahi kubakwa kipindi cha nyuma, kila unapowaza unaga furaha. Na tena ndio ukichumbiwa na mwanaume yeyote ndio unahisi kumchukia kiasi kwamba hautamani. Kuna matukio ya mwanaume uliyompenda sana, lakini jinsi alivyokuacha ukutegemea. Lile tukio ukilikumbuka linakutesa. Kuna mtu alikukatisha masomo yako ukapata mimba ghafla. Kuna uchungu unaishi ndani yako kwa matukio hata kama ya makosa yako. Unajua failure match, yani kushindwa sana huwa kunamfanya mtu akose confidence. Yani mtu anakosa ujasiri wa kujiamini. Sasa shetani anachojua, anajua huyu ni wa majaribu sana. Mchoro wake, siku nikija kufundisha hiyo mchoro Mungu alivyokuchora utanielewa. Mchoro wake ni wa kupitia majaribu sana, na ana asilimia mengi ya majaribu. Kila unapokaa wewe mwenyewe ukikumbuka majaribu yako ambayo yameshatokea, yanakupa uchungu, unajilaumu.
Una uchungu sana, unahisi kwamba nini nifanye tena? Shetani anasema yes, nimemweza. Unaishi kwa kujilaumu mpaka leo umezeeka. Laiti isingetokea leo matukio, maisha yangu yasingekuwa salama. Kuna watu leo mema wameikosa, maana uchungu baada ya tukio lile, baada ya yule mwanaume ndo anamlaumu miaka yote, ndo alisababisha maisha yake yaharibike. Ule uchungu anao kwa matukio yale yaliyopita. Sasa nitakwambia hasara ya uchungu, madhara ya uchungu moyoni. Biblia inatuambia majaribu yanabudi kuja. Kuna mtu ambaye, kuna vitu ambavyo vilikupata. Hebu niongee hivi, makundi makuu manne, labda niongee hivi, yanayoathirika na uchungu. Labda hii hebu andika hii. Watu wakuu wanne huwa wanaoathirika na uchungu. Namba moja ni wazazi. Kundi namba moja, wazazi. Nikiongelea wazazi naongelea baba na mama. Wazazi mara nyingi wao wanaathirika sana na uchungu. Mzazi, na kama wewe ni mtoto mzuri ambaye una hekima sana, huwa unamchunguza mama yako na baba yako. Na ndio maana mtoto mwema lazima awe faraja kwa mama ama awe faraja kwa baba. Kwa maana kuna namna mama yako ama baba yako anaweza akaishi, lakini mtu mwenye uchungu sana. Uchungu wa mzazi una mambo mengi. Mzazi asipo feed, na maana asipofanya yale ambayo ni ya baraka kwa ajili ya mtoto wake, hakiona ameyakosa kuyafanya, mzazi anapataga uchungu moyoni. Sikiliza. Kuna namna mzazi anatamani mtoto avae vizuri, lakini hana uwezo huu, anasikia kuumia, anapata uchungu. Natamani mtoto wangu na mimi avae. Kuna mzazi anatamani mwanaye asome tena shule nzuri yenye viwango vizuri, hakiona mtoto hajasoma kwa kile kiwango ambacho mzazi anataka, inampa uchungu ndani ya moyo. Na ndio maana wazazi ba pressure wengi wao wanalipukaga mapema. Mungu tusaidie wazazi. Naongea na mzazi ambaye ana mtoto. Mzazi huwa ana uchungu. Kuna namna mzazi anaweza akatamani maisha ya mtoto wake aishi. Anataka mtoto aishi maisha ya namna hii, lakini mtoto ukimpeleka kushoto iko kulia. Ukimpeleka kulia iko kushoto. Mtoto ukiongea naye anaruka ukuta, ujua amerukaje, yuko nje. Mzazi unajitahidi kumpeleka shule za gharama mtoto ili atulie, lakini anakuja amefeli, alafu baadaye anataka kaja tena mimba nyumbani. Unajua mzazi ana uchungu juu ya mtoto wake. Uchungu. Sikia nikwambie, unaweza kumkuta mzazi, wazazi wanaliaga kila muda, wao ujuagi tu. Mimi nilikuwa namuona mama yangu. Mama alikuwa analialia. My mom alikuwa analia, alafu akituona sisi anajifuta haraka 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 haraka, anatulia, anacheka, tunamjua mama analia. Unajua nilikuwa sijajua, lakini niliona vilio vya mama ilikuwa ni uchungu. Tulikuwa tukitoka shule na mabegi, begi yenyewe inachanika mkono mmoja. Unaibeba hivi lakini haishikiki. Ukitoka hivi unaenda shule, nyumbani hapo hamna chakula. Mama akiona hivyo anapata uchungu, analia, yaani anapata uchungu. Wewe unajua kabisa uchungu wa mama ni kwa sababu chakula hakipo. Unaamua kumsaidia, unaenda kwa jirani angalau mama wako wazuri, ulie zako huko na usionekane nyumbani. Lakini mama inampa uchungu. Unashangaa mama yako anaishi, lakini uchungu alionao. Na ndio maana maisha ya wazazi, asi Mungu naomba wazazi wananisikiliza kwa majira ya muishi miaka mingi, maana maisha ya wazazi wengi wanaishigi wanakufaga haraka haraka wakiishi maisha fulani juu ya watoto wao. Enyi watoto, sikilizeni haya maneno. Lindeni maisha ya wazazi wenu. Hivi naongea na watu. Unaweza ukamshauri mtoto kiasi kwamba hutamuua ni wako. Unakuwa tuna uchungu moyoni. Unabeba uchungu na ni mbaya. Unakuta mtoto mzazi ameshasirika, uchungu.
Kwa ajili ya nini? Ya familia yake. Kutana na mama ambaye ameachwa na mtoto peke yake. Baba akaenda wapi alikoenda. Hey. Amelea peke yake. Sikiliza uchungu ambao mama anao. Hiyo ni kundi ya kwanza ambao wazazi wanaathirika na uchungu. Mimi nakumbuka baba yangu aliathirika na uchungu wa kaka yetu wa kwanza. Anataka alee wadogo zake. Yaani ye baba anawekeza kwa kaka mkubwa ili atulee. Kaka mkubwa hana hiyo ramani. Hana. Yaani yeye hayupo. Akipelekwa kwa wazungu anaiba vya watu. Baba anapata uchungu. Ikabidi kaka yetu mtoto wa baba mkubwa ndio baba kampa mamlaka yote. Baba mpaka anaumwa hospitali anaongea naye, wadogo zako hao sijui kama utawalea wewe. Uchungu. Mzazi, ninakuombea mzazi leo. Hebu inua mkono mzazi. Mungu akusaidie ushinde uchungu wa aina yoyote. Pokea nguvu ya kushindana. Ondoa uchungu kwa siku ya leo. Ondoa uchungu kwa jina la Yesu. Hebu mzazi sema amen. Pokea furaha hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mzazi wanaathirika na uchungu. Mimi naombea wazazi. Oh, bahati mbaya wote washafariki. Lakini leo hii naomba mtoto aliye na mzazi, jitahidi kuwa faraja kwa mzazi wako. Naomba mtoto yoyote, kama baba yako mzazi yuko hai, mama yako mzazi yuko hai, hakikisha we faraja kwake. Hakikisha we faraja. Nahisi atikulia. Maana nakumbuka mama yangu. Hakikisha we faraja kwake. Hey, mama ongeagi tu. Hakikisha we faraja kwake. Maana uchungu ambao wanao sio uchungu wa kawaida. Mama alikuwa anajificha, anaenda hadi chooni, analilia chooni. Sasa mimi nilikuwa ni mtoto napenda kukaa kwa mama sana, miguuni kwa mama. Nilikuwa namgundua sana, nalialia sana. Sana. Mama anakupa chakula ambacho hakifai huko anatoa machozi. How comes? Maana kuna vitu anavitaka lakini hamna. Wazazi wao wanapata shida sana. Ombeeni wazazi sana. Amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Tunaombea wazazi wote. Mungu awape moyo mkuu kwa jina la Yesu. Sema amen. Kundi la pili ambao linaathirika na uchungu. Kundi la pili ni watumishi wa Mungu, pastors, wachungaji. Na ndio maana naomba mchungaji yeyote anayenisikiliza, Mungu amsaidie ashinde uchungu. Mungu amsaidie ashinde uchungu. Mchungaji akibeba uchungu anaua watoto. Uchungu wa mchungaji una vitu vingi sana. Mchungaji anaweza kuwa anahubiri hapa lakini anaona watu wanavyofanya. Unajua unaweza kuhubiri hapa mwingine hana haja na wewe. Yaani mwingine anachati tu na simu zake. Unahubiri hapa mwingine anacheka. Unahubiri hapa mwingine anatoka nje anaongea na mpenzi wake hapo. Unasikia uchungu moyoni. Unasikia uchungu moyoni, lakini utafanyaje? Sasa sisi wachungaji uchungu wetu ni mbaya. Uchungu wa wachungaji maana ni mzigo unayekubeba moyoni. Na mzigo wote Yesu alisema njooni wote msumbukao wenye kuelemewa na mizigo. Ina maana ule uchungu mchungaji huwa anaukabidhi kwa Mungu. Unajua kuna mshirika anataka kukupa uchungu, yani anakupa uchungu the way anavyofika kanisani, anavyokaa ibadani, yani haiko interested, maisha anayoishi ukimwangalia inakupa uchungu, lakini unachukua uchungu na uhamisha kwa Mungu. Mungu husika naye. Na ndio maana wapo ambao mnaweza mkaishi kanisani hata kama mnahudhuria kanisani, lakini iko laana inasimama na wewe kwa sababu unasababisha uchungu kwenye maisha ya mchungaji. Na ndio maana wachungaji wengine wakorofi anakuinua wewe, simama toka nje.
Lakini sisi wachungaji ambao tuna roho ya baba ya uzazi tunakuacha, lakini mzigo ule tunamkabidhi Mungu. Wachungaji ni watu wana uchungu sana. Maana furaha ya mchungaji ni kondoo iweze kuishi na kukua. Sasa kuna mtu ni sababu anaua kondoo. Maneno yake ni mabaya kuvunja watu mioyo ambao wanapiga hatua kwa ajili ya mambo ya kimungu. Unasikia uchungu, maana kanuni ya mchungaji anataka aone kundi linaongezeka kila wakati. Lakini kuna watu ambao ndani ya kundi hawezi akamshawishi ama kumshauri mtu afanye vyema, lakini yeye anamshawishi na kumshauri kufanya mabaya. Mtu akitoa vizuri atamshawishi vibaya. Mtu akiwa na action ya kimungu vizuri atamharibu. Mchungaji anapata uchungu, lakini anakabidhi kwa Mungu. Kuna matukio mengi mchungaji anaweza kayapata kwa namna ambavyo anaweza kasaidia watu hata kwa roho zao na kwa namna, kwa mwili yao, kwa gharama, kwa zabihu ya mwili ama ya nafsi yake. Lakini baadaye watu wanaweza kumsahau, mchungaji akapata uchungu. Haya ndio maeneo ya uchungu ambao wachungaji wengi wanakuwa nayo. Na ukikutana na mchungaji mwenye uchungu, utasikia yeye maombi yake tu, watu Mungu, watu, Mungu. Hakuna baraka tena kubariki watu. Mimi sina uchungu, nafundisha. Nishaga shinda hiyo. Mimi uchungu wangu ni sehemu moja, sio kwa ajili yako. Uchungu ambao mchungaji anakuwa nao na mimi nilionao ni uchungu tu. Nikiingia ndani ninaona haya meno meno ya mabati yanavyokaa. Kwa kweli hii ni uchungu wangu, siwezi nikaificha hii. Hii. Hebu angalia kwanza humu ndani kama matuta ya nani? Matuta ya barabara ya kwenda Nyainge. Ndio tunayo barabara humu ndani. Nafanya nikiingia najikwaa kwenye hiyo tuta moja na napata uchungu, napataka kweli uchungu, lakini najitia moyo. Sasa hali ya manyunyu ikianza ya mvua, nasikia uchungu, najitia moyo. Maana sitamani hivi, natamani utulivu fulani, kanisa lililotulia. Tumejenga kwa nafsi, kwa namna ambayo ni nzuri. Mchungaji ana uchungu kuona kanisa halijajengwa vizuri. Anakuwa na uchungu tu. Mungu wangu, Mungu. Na hao ni makundi mchungaji asipokuwa, na ndio maana kuna wachungaji wanadondokaga na pressure wanakufa wengine. Maana kuna uchungu, kuna vitu wanavitamani vifanyike lakini hamna. Mimi uchungu wangu tu, angalia ibati kama inatoka itoki. Nani ataitoa? Wewe mchungaji utapanda ngazi uitoe pale, uwezi. Unasikia uchungu moyoni. Ukiingia ndani kanisani unaangalia hii miti yote imeshaoza hii. Unaambia Mungu, hii mbao sasa ikadondoka hii. Inabaki tu uchungu moyoni mwako. Lakini unajitia nguvu. Mabati ilivyowekwa, ilivyowezekwa na aliezeka mwenyewe alijua tu hawana hela. Akaona hizi awekeweke. Ukiangalia mabati hayana formula, yanakupa uchungu. Sasa nikibeba huo uchungu, nikifika hapa kuhubiri, Mungu, hawa watu hawaoni, sina neno la Mungu, Mungu atakuwa hatima. Hakunaga hiyo. Tushasema Mungu unajua tu. Hebu sema mchungaji, Mungu akutie nguvu. Ona wanaongea wawili. Nafikiri huo naombea wachungaji. Nawaambia wachungaji ni watu wenye uchungu. Katika watu wapweke duniani ni wachungaji. Na akikutana bahati mbaya na mke ambaye msapoti, mchungaji anakufaga haraka. Maana watu ni mzigo. Na ndio maana mchungaji anahitaji awe na viongozi walio, sio viongozi ambao wako naye, viongozi waliambatana kwa roho, wanabeba mzigo wake. Mchungaji huo wana uchungu kiasi kwamba mwingine utamkuta ni pilipili mkali sana. Maana kuna mzigo ambao anausikia moyoni lakini mshirika hawezi. Na ndio maana mchungaji anayebarikiwa ni kondoo azae kondoo. Hakunaga mchungaji azae kondoo. Mchungaji analea kondoo. Kondoo anazaaga wao wenyewe. Haleluya.
Shuhudia kondoo mwingine, shuhudia mwingine. Hapo na mchungaji ana furaha. Kondoo ushuhudiane, kondoo uzae kondoo. Kwa hiyo uchungu wa mchungaji ni kuona kondoo azai kondoo, anaua kondoo. Usimfanye mchungaji aishi kwenye uchungu. Haleluya. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Kwa hiyo hiyo ni kundi la pili ambao wanashirika na uchungu. Kundi la tatu ni watoto. Nitaishia hapo maana tamani nimalizie hili somo leo. Kundi la tatu ni watoto. Mtoto aliyeachwa na baba yake. Mtoto ambaye amelelewa bila baba. Mke wangu itaka kumuua hii. Yaani yeye baba yake ni afisa elimu hapo Malia, sio mbali. Na baba ana hela nyingi. Mama yake yeye ni mkulima. Baba ni afisa elimu. Sasa huyu mama nilivyompata ni Mungu alinipaga huyu mwanamke kwa neema tu. Ikabidi mama yake mzazi akamchukua akampeleka Tabora. Alivyompeleka Tabora akamwambia huyu mchungaji kama anampenda atamfuata Tabora. Sasa akampigia baba yake simu ili atoke Mali aje Tabora, kuna mkulima anakuja. Unakumbukaga? Baba akuja. Sikiliza. Nilimponya kwa hiyo alitaka kufa huyo, alikuwa anapata shida sana. Baba akuja. Na ni mtoto wa kwanza wa kike kwa baba yake. Na baba yake akamuita jina la mama yake. Kwa hiyo yeye na baba yake ilikuwa ni mama mama. Mama baba. Baba yake akuja. Kipindi napambana juu ya harusi. Anamwambia baba utakuja harusini? Eh, nitakuja. Baba hakuonekana kwenye harusi. Ile kujitambulisha baba mtoto alisimamaga nani vile? Alikujaga mama yako wa kambo sijui na nani, baba mwingine. Baba hajafa, yuko hai. Ndo akasimama pale. Niko kwenye harusi, mke amenuna. Kama unanuna nini wewe? Unabarikiwa, unafunga ndoa. Kisha kumuona baba yake kwenye harusi. Baba akamwahidi sijui maviwanja, manyumba nini atamjengea, hata kimoja kumpa. Akapata uchungu juu ya baba. Akazaa mtoto wake wa kwanza. Baba hana historia ya kuja kuangalia mjukuu. Akazaa wa pili, baba kuna cha mjukuu. Akazaa wa tatu, baba hana hamu na mjukuu. Ikabidi sasa yeye ajipendekeze, akaanza kumtafuta babake kwenye simu. Hivi baba, hauna tamu na mimi? Hivi baba kweli hata wajukuu? Hivi baba kabisa haoni? Yaani baba, nikamwambia wewe acha hivyo. Ilikuwa inampa shida. Nikamwambia ingia kwenye maombi uone. Ana watoto zao kama 4, ndo baba yake juzi juzi hapa ndo anakuja kuchukua sio contract ya kujenga shule nani mabweni ya shule, ndo anampigia simu, mwanangu nimejifunza kukaa na ukoo, kukaa kwenye ukoo hamna, nataka mtoto wangu ndo mshauri wangu, naomba nije sasa mjini nikutane na wewe. Anaambia baba amenipigia simu anakuja. Nikamwambia maana bado kuwa na uchungu na baba yako. Kweli ilikuwa inanisumbua. Afu baba tunamwandalia sasa kila kitu nyumbani, akufikaga nyumbani, anafikia hotelini. Jamani wa baba, msione tesa watoto. Hivi naongea na baba ambaye ni mwanaume aseme amen. Huyu hata haja zake amesema ni sauti kubwa amen. Lakini wenye watoto hawajasema. Akafikia hotelini hata akatupigia simu mtoto unaenda hotelini Nyegezi. Sisi tunaandaa nyumbani, eti aje nyumbani la ole wajukuu. Tena anatuambia tuende Nyegezi. I say huyu baba alafu anamwambia hivi saa 2 kamili, saa 1:30 na appointment kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo unatakiwa nyinyi mje saa 12.
Twende tuonane na baba mkwe. Huyu mama ananiamsha mapema, twende kumuona baba yangu. Tunafika kwa baba hotelini, ametuahidi saa 12, tunakaa pale, anatokea saa 1:30. Hey, enyi wa baba. Tukafika pale tukakumbatiana na baba mkwe, tunamwambia sasa baba, na mimi na kamkokoteni kangu ambako sio kazuri, tunaandaa sasa ili baba tuende naye nyumbani aone wajukuu. Baba aende nyumbani wapi? Nimeshachelewa kwa mkuu wa mkoa, angalia muda nini nini na nini. Baba, ina maana nitakuja rasmi. Alikuachia 80,000 ndo mara ya kwanza ukapokea la babako. Akampa 80,000, mwanangu. Hiyo 80 mimi hata siku appreciate. Maana ule baba ana hela. Mimi ya nini? Nikamwambia shika hela babako. Akampa 80,000. Mama akamwambia ihesabu kama ni ngapi. Mke akahesabu moja, haifika hata laki, akahesabu 80. Mimi nikabidi nimwambie baba hivi, baba, Mungu ni mwema, sisi ni watumishi wa Mungu na kama unavyomwona binti yako, Mungu ameshambariki. Huyu ni mtumishi. Mtumishi na ni mtumishi na wewe atakuombea. Kweli naona Vero, naona baba kabidi hao ni kabisa niongee, usio na shaka. Ameshindwa na shule lakini Mungu amempa shule ya Biblia. Na sasa mimi sasa mwanaume nataka kumtia moyo sasa. Na ndio maana mwanaume lazima uwe unaangalia mazingira ya mke wako ili umfanye apate ujasiri. Tie moyo mke wako. Ikabidi mimi niwaambie usiogope, mimi ni baba yako, mimi ni mama yako, mimi ni kila kitu. Nikabidi nimtie moyo. Nikamwambia baba tuko vizuri. Mama unavyomuona nini na nini, nikamtia moyo, nikamwambia mama we pata faraja. Baadaye hapo tukaogana sisi tukaondoka. Mpaka leo hajawahi kuona mjukuu. Hajawahi kuona mjukuu. Kwa hiyo alikuwa anabeba uchungu tunaishi naye juu ya baba yake. Kama kuna mtu nani ana uchungu na baba yake hapa? Labda mpo. Kuna mtu naye yuko hapa na uchungu na baba. Hebu inua mkono. 1, 2, 10 wamo. Mwingine. Nani mwingine? Kumbe wamo. Wewe achana nayo baba yako. Sikia nikwambie siri. Si lazima baba akulee. Shukuru Mungu baba amekuzaa. Hakika kukulea si lazima. Baba anatuzaa tu. Ikitokea amekulea, ana baba ambaye ana ulezi. Kama hajakulea, Mungu ndio mlezi. Ulikozaliwa si ndio utakufia. Ulikozaliwa sipo ndio Mungu amekuwekea uishi hapo. Ndio maana uraia wa mtu unajua Mungu mwenyewe. Waisraeli walizaliwa wapi huko, lakini uraia wao ni Kanaani. Naongea na mtu. Mshike mtu mkono, mtie moyo. Mwambie wewe acha kulaumu wazazi wako na usamehe. Simshike mkono. Mfate tena mwambie. Ukiishi na mke ambaye, nakwambia ukweli, ukiishi na mke ambaye ana shida na baba yake, mimi nakwambia utakaa naye na tena ndoa ikiwa na shida, akiwaza nitaenda wapi baba hamna, au anapataga shida sana. Mtie moyo sana. Sawa Daudi? Tie moyo mke wako. Mimi nakumbukaga huyu kila wakati ambia baba naomba nijizae kwako, uwe baba mzazi, uwe nani. Yaani anaona ile upendo wa baba aliukosa. Angalia mtoto aliyekosa upendo wa baba. Akakua, mtoto huyu anaishigi. Mtoto ni wa hatari. Huyo mtoto ni wa ajabu. Anasaka meno muda wote, ana hasira na uchungu, si kwa sababu eti alikosa masomo, alikosa upendo wa baba. Haleluya. Na ndio maana baba, be close na mtoto wako.
Watoto wanaishi na uchungu sana. Unakuta mtoto haishi, hana mema, ana uchungu. Mwana baba aliniacha, mwana baba alinitelekeza. Na siri ya wababa wanapenda watoto wa kike sana. Alafu baba huyu alikuwa anajiuliza hivi, kwa nini babangu ananiacha mimi? Amen. Hebu tuinue mikono tuombe juu ya watoto wote. Sema, Roho Mtakatifu, tunaachilia mafuta yako kwa ajili ya watoto. Watie moyo mahali popote walipo. Ondoa uchungu juu ya nafsi zao. Ondoa uchungu kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Haleluya. Na bahati mbaya mama yake naye alikuwa na uchungu kipindi anamlea, alikuwa sana kumwambia baba yako aishaga kufa. Hii mnaacha hivyo, lakini wamama mnaacha hivyo. Nyinyi wamama. Yeye naye mama na uchungu. Hivi baba yake aishakufa, aishakufa. Unajua kuna mama wanaambiaga watoto wao hivi. Baba yako aishakufa, aishakufa, aishakufa. Kisa uchungu. Hii ni mbaya kwa mtoto. Na mtoto yeyote ambaye ana uchungu na mzazi wake, kama asipookotwa na Mungu anaishiaga vibaya. Ni Mungu ndo amsaidie. Kwa hiyo tunaona hayo ni makundi ambayo yanaathirika na uchungu. Kwa hiyo nisikilize vizuri, tunaona tuliangalia hizo sababu ni matukio. Tuliangalia tukio la tatu ambayo ni matukio. Matukio ni sababu, utaenda kusoma mwenyewe Isaya ile sura ya 65. Isaya 65 mstari wa 14. Isaya 65 na ule mstari wa 64. Isaya 65:4. Ayubu ile sura ya 15 na mstari wa 20. Ayubu ile sura ya 15 na mstari wa 20. Matukio ambayo yalimpata Ayubu yalimpa Ayubu uchungu sana. Nitamuelezea baadaye Ayubu huku mbele. Yalimpa uchungu. Namba 4, sababu namba 4 ya uchungu, kuhisi unachelewa kupokea baraka. Kuhisi unachelewa kupokea baraka, spirit of delay. Hii nitaifundisha sana Jumapili ijayo. Roho ya kuchelewa. Mtu yeyote anahisi kuchelewa huwa anakuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Anachelewa kuolewa, anachelewa kuoa, anachelewa kufanyikiwa, anachelewa kuona Mungu amemuinua. Kuna kuhisi kuchelewa, huwa anapokea sana uchungu. Watu wa Mungu, elewa kwamba kila jambo na wakati wake na majira yake. Fungua Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Usifungue hiyo, naomba utaisoma. Kila jambo na majira yake. Usihisi unachelewa. Mungu achelewe, Mungu hawai. Ahadi za Mungu lazima zitimie kwenye maisha ya mtu. Ukihisi kuchelewa, utaishi na maisha ya uchungu sana. Amen. Watu wanapoingiliwa na uchungu, mtu anaweza kabeba uchungu kwa watu wa aina gani? Andika hiyo. Unaweza ukabeba uchungu kwa watu wa aina gani? Mtu wa kwanza, inawezekana mtu akabeba uchungu kwa Mungu, mbele za Mungu. Mtu anaweza akabeba uchungu mbele za Mungu. Akihisi maisha yake yanachelewa, akihisi vitu ni vibaya, uchungu wake anaubeba hata mbele za Mungu. Na ndio maana maombi ya mtu mwenye uchungu ni maombi ya tofauti na maombi ya mtu anaenda kwa Mungu kwa kujiamini. Na ndio maana utashangaa watu wanaomba tu, E Mungu usinipite. E Mungu, mbona umeniacha? Kwa nini hivi Mungu wangu? Hapana. Usibebe uchungu kwa ajili ya Mungu. Matukio na mambo mengi sana. Makosa ambayo Ayubu aliyafanya. Makosa ambayo Ayubu aliyafanya, alibeba uchungu kwa ajili ya Mungu. Ayubu alinungunika, alihisi kwamba Mungu amemuonea. Hapana, alikosea kujua. Hebu fungua kitabu kile cha Ayubu ile sura 17 na mstari ule wa pili. Ayubu ile sura ya 17 na mstari ule wa pili, Biblia imeandikwa.
Ni kweli wako kwangu wenye kufanya ziaka, jicho langu ukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Ayubu aliona watu wanamziaki. Ayubu anamwambia Mungu, wapo watu kwangu wananifanyia ziaka na jicho lao wananifanyia uchungu. Ayubu alianza kubeba uchungu kwa ajili ya Mungu. Hebu tufungue Ayubu ile sura ya kwanza ili niweze kupeleka ndani langu vizuri, somo yangu vizuri, na nikusaidie wewe. Ayubu ile sura ya kwanza, kila mmoja afungue Ayubu ile sura ya kwanza. Makosa ambayo Ayubu aliyafanya, alibeba uchungu kwa ajili ya Mungu, akihisi majaribu yake ni Mungu ndiye ameyasababisha. Hebu tusome kwa sauti wote, 1 2 3. Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Maiki yangu nyingine hivi. Mpe pia mkuu. Anza kusoma Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Kila mwenye Biblia akaze macho hapo. Nataka kumaliza, unisikize vizuri. Hebu twende 1 2 3.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwerekevu, ni mmoja waliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbo wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, atakukufuru mbele za uso wako.
Endelea, ndio.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi wa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Mara tazama, upepo wenye nguvu kutoka upande wa jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akararua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko vile uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Ishia, tulia. Naomba unisikize hapa, nataka kumalizia kitu. Usitoke kwenye Ayubu. Ayubu akasema Bwana amefanyaje?
Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Naomba nikuulize, aliyetoa ni nani?
Bwana,
Aliyetoa mali ya Ayubu ni nani?
Bwana.
Ah! Safi sana. Ayubu, natamani hapo unisikilize. Kanisa nisikilize kwa makini sana. Manunguniko na huzuni na uchungu ambayo inakaa kwako. Hebu nenda ile sura ya 10. Angalia Ayubu baada aliposema Bwana ametoa, Bwana ametoa, aliamini Mungu amemwondolea kila kitu. Na moja kwa moja Ayubu akajua maisha yake Mungu amemkosea, Mungu ndo amesababisha. Kuna watu leo mna uchungu juu ya Mungu. Hebu fungu, nenda sura ya 10. Nataka nipate picha nimalize hapa. Sura ya 10 mstari wa kwanza.
Sura ya 10. Nafsi yangu imechoka na maisha yangu,
Nafsi yangu imechoka na maisha yangu.
sitajizuia na kugua kwangu.
Ongea taratibu. 6.
Nafsi yangu imechoka na maisha yangu, sitajizuia kugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu, nitamwimbia Mungu.
Endelea.
Usihukumie makosa, nionyeshe sababu wewe kushindana nami. Je,
Subiri. Ayubu anamwambia nani?
ni namwambia Mungu
Nioneshe sababu ya wewe kushindana nami.
ya kushindana nami na
Ina maana Ayubu anajua Mungu ndo anashindana naye. Mungu ndo anamfanyia yote. Kwa hiyo manunguniko ya Ayubu, uchungu wa Ayubu iko kwa ajili ya Mungu. Nenda mstari wa 3.
Je, ni vyema kwako wewe kuonea
Anamwambia Mungu, hivi Mungu wana unaoneaga? Ni vyema kwako kuonea, unanionea mimi. Endelea.
na kuidharau kazi ya mikono yako
Na kuidharau kazi ya mikono yako. Endelea.
na kuiangamiza mashauri ya waovu?
Na kuiangamiza mashauri ya ovu. Ina maana hivi, unakubaliana na watu wabaya ambao wanakushauri wewe na wewe umekubali ili kuniangamiza kweli. Hebu kaa, nataka hapo nifafanue kitu, niombe na wewe. Sema amen. Ayubu katika mji wa Usi, Ayubu alikuwa ni tajiri kweli, na utajiri wake ulifahamika. Sio yeye, hata uzao wake ulikuwa na baraka. Uzao wa Ayubu ulikubalika. Uzao wa Ayubu ulikuwa ni uzao ambao wanamcha Mungu, wanampenda Mungu, watoaji wazuri mbele za Mungu. Ayubu alikuwa na sifa moja ambayo anabarikiwa nayo, ilikuwa ni desturi yake kuwatolea watoto wake sadaka, akiwakabidhi mbele za Mungu kila kwa hesabu ya kila mtoto wake, akisema huenda wanamkosea Mungu hata wanapoenda mashuleni ama wanapoenda kwenye shughuli zao, wanaweza kumkosea Mungu. Mungu ikawa ni sababu ya kuwapiga, akatoa sadaka ya kuomba rehema mbele za Mungu. Yale maisha yalikuwa ni maisha ambayo Ayubu alifurahisha moyo wa Mungu. Ayubu alikuwa vizuri kwa ajili ya uzao wake, aliwatolea sadaka, aliwapeleka kwenye ibada na kuhudhuria mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, shetani katika ulimwengu wa roho, nataka niongelee ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho, lakini ulimwengu ambao unagawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni shetani na malaika zake. Kundi la pili ni Mungu na malaika zake. Hii ni kundi ambayo inagawanyika katika ulimwengu wa roho. Shetani siku zote, watu wanayefanya vyema hapa duniani, shetani wa abarikiwa nao hata iweje. Shetani wa anaumia sana kwa mtu yeyote ambaye iko very active kwenye mambo ya kimungu, kwa mtu ambaye yuko sawa kwenye mambo ya kimungu. Mungu naye pia huwa anajisifu Na kujivunia watu wale ambao wanafanya vyema kwa ajili ya mambo ya kimungu. Ina maana kwenye ulingo wa ulimwengu wa roho, kwenye ulingo wa ulimwengu wa roho huwa kuna majibizano, huwa kuna vita, huwa kuna kuongea kati ya shetani na Mungu kwa ajili ya wewe unaishi hapa duniani. Sasa nisikilize. Shetani alitafuta namna kwa gharama yoyote ili ampige Ayubu, amsababishie Ayubu uchungu, lakini shetani alishindwa, alikosa, kwa sababu Ayubu alikuwa amejizingira vizuri. Alikuwa na sifa ya ukamilifu, alikuwa na sifa ya utoaji, alikuwa na sifa ya kwenda mbele za Mungu kwa uaminifu, alikuwa anahudhuria ibada vizuri. Siku moja wana wa Mungu wanajihudhuria katika uwepo wa kimungu, shetani naye akahudhuria pale, wakakutana na Mungu. Mungu anamuuliza, unatoka wapi? Anasema natoka kuzunguka duniani. Kuzunguka duniani. Katika kuzunguka duniani Mungu anamuuliza mtu mmoja, umemuona Ayubu? Anakuambia nimemuona, lakini Ayubu anakupenda, anakufuata kwa sababu wewe umemzingira, kwa sababu wewe umembariki sana. Usingembariki, usingemzingira Ayubu, hakika ningempiga Ayubu. Mungu anasema hivi inawezekana wewe shetani unaweza kumpiga Ayubu? Ndio, na nikimpiga Ayubu, kumpiga Ayubu, hakika Ayubu atakufuru. Ayubu kukufurahia, Ayubu kucheza cheza na kushangilia ni kwa sababu umembariki. Kumbe Mungu anasifia, anaangalia watu. Kuna mtu akija kanisani leo ana nguo mpya. Kuna mtu akija kanisani leo ana hela mfukoni. Kuna mtu akija kanisani leo kuna tukio la kufurahishwa, ndio anakuja kanisani. Kuna mtu akija kanisani leo kuna jambo limempa furaha na amani. Mungu anamwambia Ayubu, shetani anamwambia Mungu, huyo Ayubu kama unamuona yuko active kuja kanisani, kama unamuona anafanya mazuri juu yako, ni kwa sababu wewe haujaruhusu magumu kwake, wewe haujaruhusu chochote, umembariki zaidi. Mungu anasema acha niangalie kama ni kweli na kuruhusu fanya jaribu lolote. Mungu alichofanya, aliondoa ulinzi kwa Ayubu, maana Mungu hawezi akafanya jaribu la mabaya kwa mwanadamu. Nisikilize. Ilikuwa ni jaribu la kuleta uovu na uharibifu kwa ajili ya maisha ya Ayubu. Na Mungu hahusiki kwa ajili ya mabaya. Mungu atakujaribu tu kwenye upande mmoja kuambia utoe basi. Ndio alimjaribu Abrahamu. Lakini maovu na mabaya Mungu hakujaribu huko. Mungu hawezi kujaribu kufanya mabaya, hapana. Mungu alipomwambia Ayubu hajanipenda kwa sababu hiyo, shetani akasema hebu niruhusu nimpige. Akamwambia sawa. Moja kwa moja shetani akaanza kusababisha matukio mabaya kwa ajili ya Ayubu. Matukio mabaya kwa ajili ya Ayubu. Akaua watoto, akaleta tukio baya kwa watoto, akaleta tukio baya kwenye mali, kwenye biashara, shughuli zake, mambo yakaharibika juu ya maisha ya Ayubu. Ayubu maisha yake yalipoharibika, Ayubu hakujua kwamba ni vita vya kiroho. Ayubu hakuelewa. Hii ndio kosa la Wakristo ambao tunaishi hatufahamu ya kwamba maisha yetu yana vita kwenye ulimwengu wa roho. Usipojua kama tuna vita kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa na maisha ya kufanya maktuu, utakuwa na maisha ya kunungunika na kulaumu hata kanisa, na kulaumu wachungaji, na kulaumu hata kila ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu, ukisahau kama una maisha ya vita. Ayubu yeye hakujua, aliona tu yeye ana relax, iko sawa, yatakuwaje yote yatokee, Mungu ameruhusu. Kuna vita vimeinuka katika ulimwengu wa roho. Shetani ameinuka kumpiga Ayubu. Ayubu baada ya matukio kumpata, alichofanya Ayubu akasalenda na kumwambia Mungu, umetoa wewe na umechukua wewe, jina lako libarikiwe. Makosa ya Ayubu, alikosa maarifa. Ayubu alikosa maarifa. Ayubu alikosa siri ya kujua ulimwengu wa roho. Sio Mungu alifanya hivi, ni shetani. Ayubu angeondoa uchungu, Ayubu akaingia na uchungu. Na uchungu ambao Ayubu aliingia nao ndio uchungu uliosababisha Ayubu amepata jaribu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu anakuja kumfungua Ayubu kwenye sura ya 28:30 huko. Angalia distance ya kuanzia sura ya kwanza, jaribu linampata Ayubu. Ayubu kuliko apigane vita hapa, Ayubu anaingiwa na uchungu, anaanza kumnungunikia Mungu. Mungu kumfungua Ayubu ni muda umepita.
Haya ndio maisha ya Wakristo wengi. Anabeba roho ya uchungu, anachukia hadi ndugu zake, anachukia hata watu, anabeba uchungu hadi kwa Mungu. Wakati vita ni vya rohoni, lazima aondoe uchungu, apigane vita ili aweze kushinda maisha yake. Haleluya. Chanzo cha shetani alimsababishia Ayubu uchungu ili Ayubu afeli hatima yake, ili Ayubu haone kwamba hawezi kushindana tena. Mtu mwenye uchungu haonagi hatima tena. Mtu mwenye uchungu anaona kushindwa. Mtu mwenye uchungu haonagi mema tena. Anaanza kuwa na uchungu na yale matukio. Leo mkono wangu umevunjika. Ana uchungu juu ya yale matukio. Leo hii kuna mambo yamenipata, nitaendaje tena? Hivyo ni vita vya shetani. Inuka, pigana vita na utamshinda shetani. Sema amen. Shetani ndio sababu ya kuleta matukio mabaya juu ya maisha ya mtu, ili mtu apatwe na uchungu ndani ya moyo wake, ashinde kupambana. Na ndio maana kuna mtu anahisi kujihurumia mwenyewe. Kwa nini unahisi kujihurumia? Watu hawatakuhurumia. Dunia hii asili yake ni vita. Asili ya dunia sio mema. Na ndio maana watenda mema wengi hawapendwagi duniani. Sikiliza vizuri. You must fight. Sikia nikwambie, shida yako wewe unapambana mwilini sana. Biblia imeandikwa, hebu fungua. Naomba nifungulie mara moja. Fungua Waefeso, nataka tuombe na wewe. Rabo shaka hapa. Muda wangu umeenda. Hebu naomba nifungue na wewe. Hebu fungua Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Biblia imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hii, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndugu, kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna jeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wewe, kwa maana kushindana kwetu, najua wewe unashindana juu ya mambo yako ya kawaida. Unashindana juu ya biashara, unashindana kuchukua mkopo huu kuhamisha mkopo huu, unashindana kuchukua hichi kupeleka hapa, unashindana kwa ajili aliyekunyima hela. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Unabeba uchungu kwa mtu ambaye amekunyima mavazi, unabeba uchungu kwa mtu ambaye amekunyima hela. Sio kushindana huko, kuna vita kwenye ulimwengu wa roho. Ondoa uchungu, pigana vita. Ondoa uchungu, pigana vita. Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu, maisha ya mwanadamu lazima ashindane, na pasipo kushinda hautapenya. Ukibaki kwa mtu mwenye uchungu, unapata uchungu kwa Mungu, uchungu kwa rafiki yako, uchungu kwa jirani yako, uchungu kwa ndugu yako. Wapo wengine wanatumiwa na shetani ili wasababishe uchungu juu ya maisha yako. Wapo wengine wanatumiwa na ibilisi ili wakufanyie uchungu kwenye ndoa yako. Ukiona hali hiyo, ingia kwenye vita. Fight. Hatima yako bado ipo. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ipo, lakini vita hivi lazima ushindane. Usipigane vita ukiwa na uchungu, hautapigana, utakuwa mtu wa kulia. Mpigana vita hatakiwi kulia. Maombi ya vita, you must fight, usilie. Hata kama wamekudhulumu mshahara, hata kama wamekudhulumu kazi, hata kama wamekutenda tofauti, elewa kwamba hii ni vita. Ondoa uchungu. Umepata uchungu muda ule, achana nao, inuka, pigana vita ili uokoe maisha yako tena. Sema kuanzia leo, sema kwa jina la Yesu, ewe shetani unayenisababishia uchungu, ninakujua kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni sababu ya kusababisha matukio mabaya juu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya kusababisha matukio mabaya ya kuniletea uchungu juu ya maisha yangu. Ninakuamurisha leo kwa jina la Yesu, achia watoto wangu, achia hatima yangu, achia kazi yangu, achia uzao wangu, achia. Usipokubali kuondoa uchungu, uanze kupigana vita, utabaki na maisha ya Ayubu. Na ubaya wa uchungu inakula mema. Mtu yeyote akiingiliwa na uchungu hakuna mema atakaiona tena. You must fight. Sema napokea nguvu ya kushindana. Oh, kuna watu wenye uchungu hapa. Sema napokea nguvu ya kushindana. Sema tena napokea nguvu ya kushindana. Ewe shetani, achia hatima ya watoto wangu. Sema ewe shetani, achia hatima ya watoto wangu.
Lazima wasome, lazima wafanyikiwe, lazima watasonga mbele. Ewe shetani, achia hatima. Sema achia. Mtaje mwanao, achia hatima ya Renesi, achia hatima ya Robati, achia hatima ya Bright, achia hatima ya Brian, achia hatima ya Brigitte, achia hatima ya Browni, achia. Sikiliza, usibebe uchungu. Hata kama baba alikukataa, hata kama nini, vita shetani ndo anasababishaga hayo. Inua vita, mwamuru achia hatima. Ayubu alibeba uchungu na uchungu wake ndio ulimletea shida. Laiti angeinua vita vya kumwamuru shetani achia, angepata suluhisho mapema. Lakini kwa sababu alibaki tu na uchungu, unakuwa na mambo na uchungu, eti unahisi mtu akuhurumie. Vita vikiinuka, shetani anakukomesha. Ukianza kutembea eti yani basi tu nioneeni huruma, hakuna cha kuonea huruma, pigana. Ni ulimwengu wa roho umekataa. Shetani ameinua majeshi yake ili kushindana na wewe. Hakusababishia mtu mwenye uchungu. Hili ile hatima yako, safari yako ya magari, safari yako ya ushindi, safari yako ya baraka, uanze kuona imeishia pale. Safari ya masomo uone imeishia pale. Safari ya kwenda nchi za nje uone zimeishia pale. Kataa uchungu, inua kupigana vita. Sema kuanzia leo naondoa kila uchungu ambaye shetani ameusababisha kwa matukio ya aina yoyote ambaye amenipata, ambaye amenitokea. Lazima nitashindana na wewe shetani unayefuatilia hatima yangu na hatima ya uzao wangu. Kuanzia leo ondoa mkono wako kwenye familia yangu. Sema ewe shetani, nakuamrisha leo, achia familia, achia. Hebu simama, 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 simama. Simama, nataka na dakika chache na wewe. Muda wangu umeniacha. Simama. Sitaki mtu awe mzembe sasa hivi. Dakika 2 ya kuomba. Mwezi wa 4 tusipokee ya majaribu. Lazima tumfunge shetani. Sema amen. Ondoa uchungu. Kuna mtu anasema baba nimeondoa. Kama sasa hivi hauna uchungu sema amen kubwa. Ah, umenitia moyo. Ongeza tena, sema amen kubwa. Sema uchungu nimeutupilia mbali. Sitajilaumu maisha yangu, sitauchukia maisha yangu, najua ni vita vya rohoni, na mimi mchana wa leo nitapigana vita. Mapepo yanayesimama, wachawi wanayesimama, waganga wanayesimama kushindana maisha yangu mchana wa leo, sema achia. Inua mikono, sema napokea nguvu, napokea uweza, napokea mamlaka leo, napokea nguvu leo ya katika ulimwengu wa roho. Sema nazama kwenye ulimwengu wa roho, natembea kwenye ulimwengu wa roho. Yale majadiliano ya shetani na Mungu kwa ajili ya kujadiliana na uzao wangu na baraka zangu hayatatokea kwangu, labda yaende kwa wengine. Ewe shetani unayesababisha matukio mabaya juu ya uzao wangu, juu ya masomo ya watoto wangu, juu ya ndoa ya watoto wangu, juu ya afya yangu, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia afya yangu, achia watoto wangu. Anza kuomba, achie. Sema achia shetani, omba, tembea, tembea, omba. Sema achia, omba, omba. Rekerebosha baba, shindana mama, shindana mama. Ekarabosha pa. Ondoa uchungu, ondoa uchungu kijana. Shindana, mwambie shetani hautanishinda. Najua matukio yako wewe, ili nipate uchungu ya matukio ambayo yamenipata, ili nipate uchungu. Hapana, lazima wanangu wataolewa, lazima wanangu watafanyikiwa, lazima ndoa yangu itaendelea, lazima nitabarikiwa, lazima nitaenda. Sitakubali uchungu umenichelewesha nisiingie kwenye ndoa ili nipate uchungu. Unanichelewesha, unaniletea matukio mabaya. Nimekujua leo, leo nakuharibu, nakupiga leo, nakuyayusha leo. Achia afya, achia ndoa, omba. Rekerebosha baba baba, piga achie, piga achie, piga achie, piga achie, piga achie, piga achie, piga achia, piga achia huduma, achia tuma yangu, piga achie, piga achie. Rekerebosha baba. Acha udhaifu, acha udhaifu, shindana. Acha udhaifu kijana, acha udhaifu baba, acha udhaifu mama, piga Ekenereboshapa papa, inamandereboshapa, ekaparabosapa, inamandereboshapa. Kwa mamlaka jina la Yesu ninaamuru leo, naamuru moto, naamuru moto, napiga, achia, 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 piga, achia, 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 piga, achia, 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 piga, achia, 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 piga. Shindana mama, shindana kaka, piga, achia familia, piga, achia watoto, piga, achia hatima, piga, achia kazi, piga, achia afya, piga, achia, piga, achia. Omba, shindana, reke poshapa, ina mandere boshapa, endere boshapa, unaachia leo, unaachia leo, unaachia leo. Naondoa uchungu, naondoa uchungu, nashindana leo. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima achie, achia, achia, achia. Reke rebo shapa, achia. Omba, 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 achie, omba, achie, omba, achie, achia uzao wangu, achia hatima ya binti yangu, achia hatima ya kijana wangu, achia hatima ya wanangu, achia hatima ya familia yangu, achia hatima yao, achia hatima yao, achia hatima yao, achia hatima yao, achia. Enye mapepo na mizimu mnayeshindana kwenye ulimwengu wa roho, naamuru mwachie, naamuru mwachie, naamuru mwachie, achia. Shindana baba, shindana mama, piga shetani, piga mizimu, piga uchawi, piga uganga, kusanya kwenye umbo moja, washa moto, lipua, waachie. Matukio mabaya ni sababu yao. Piga, acha kuumia, acha uchungu, shindana, piga fire, piga. Pokorina mashapa shekenderebo shapa. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono juu sana, sema kwa jina la Yesu, nakamata nguvu, nakamata moto kwenye mikono yangu hii. Uchungu huu chanzo ni shetani. Ewe shetani, mahali popote unakofanya vita na maisha yangu, ninaamurisha moto, moto itembee mahali popote unakofanya vita na uzao wa tumbo langu, achia uzao wangu, achia wanangu, achia lao. Piga shetani, tuma moto, tuma moto, tuma moto umeyayushe, tuma moto, acha uchungu, acha uchungu mama, tuma moto, fire. Rekenderebosha baba, ina manderebosha pa, ina manderebosha pa, lawasha moto, lawasha moto, ndio, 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 ndio. Lazima uzao wako utafanyikiwa, wanao watamaliza masomo, wanao wataolewa. Shetani hana nguvu ya kushika. Lazima tushindane leo, lazima tuyayushe leo, lazima leo anayesababisha matukio mabaya ili nipate uchungu, napiga, nawasha moto, nalipua, nateketeza, nayayusha moto, nalipua moto, nateketeza moto, nawasha moto, fire. Rabababa mama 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 mama, ekendere baba baba, ina mama nderebosha baba, achia, achia, achia tumbo langu, achia watoto wangu, achia uzao wangu, na kupiga wewe, achia afya, na kupiga wewe, achia ndoa, na kupiga wewe, achia huduma, na kupiga wewe, achia baraka, na kushambulia, na kuwasha moto, na kupiga, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nakataa, nakataa mabaya yote, yale matukio yako hayataniangamiza, hayataniua. Ewe shetani kulipua, shindana baba, shindana, piga huyo roho, piga huyo shetani, omba fire, ripua, yayusha moto, yayusha. Hey, hey, ndio, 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 lazima kieleweke. Familia yako Mungu ameibariki, uzao tumbo lako Mungu ameibariki. Usiposhindana we mama, nani atashindana? Usiposhindana we baba, nani atashindana? Usipopigana na juu ya familia yako, nani atakayesimama? Wewe baba, wewe mama, tumia silaha, kamata moto, kamata moto, tembea katika ulimwengu wa roho, tembea katika ulimwengu wa roho, shindana na adui, ripua adui, piga achia hatima, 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 achia hatima ya Ernest, achia hatima ya Robert, achia hatima ya Bright, achia hatima ya Brian, achia hatima ya Brigitte, achia hatima ya uzao wa tumbo langu, achia lao fire. Rekenderebosha baba, na kupiga leo wewe mzimu chana uganga unasababisha uchungu kwa ajili yangu, kwa matukio yako, lazima mwezi wa 4 nivuke kwa amani. Yale mabaya mwezi wa 3 yatatokea. Wewe shetani unasababisha matukio.
Shida la baba. Pokoroboshtetete. Anataka kuleta matukio ndoa yako iwe na uchungu, ndoa yako isiwe na amani, watoto wana uchungu na mama yao, watoto wana uchungu na baba yao, watoto wana uchungu. Shetani tumekujua wewe, mzee Kibogoyo, tumekujua ila yako, tumejua mbinu yako, tumejua ila yako. Wewe shetani, achia uzao wangu, achia familia, mpige, achia familia, tuma moto, tuma moto, achia familia, washa moto, achia familia, washa moto, achia uzao, achia familia, achia ndoa, achie, piga huyo. Huyo sio rafiki yako. Shetani ni mbaya. Ukikamata ile roho ya kumuona shetani ni muuaji, kwa maana imeandikwa amekuja ili kuua na kuangamiza. Yeye sio rafiki. Yesu alikuja tuwe na uzima. Piga huyo muuaji, piga huyo mwangamizaji, piga huyo msababishaji wa mabaya, ripua moto, fire. Hey. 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 Inua mikono, inua mikono. Lazima mwezi wa 4 tutavuka na ushindi. Majaribu yalitokea mwezi wa 3 yatatokea mwezi wa 4. Lazima hatima yako itasawazishwa mwezi wa 4. Amani yako utaiona mwezi wa 4. Shetani tunaye nguvu ya kumfunga, kwa maana alipondwa kichwa pale msalabani. Tunaye mamlaka kumponda kichwa. Sema ewe shetani, sema waka moto, sema ewe shetani na majeshi yako yote na mapepo yako yote, waka moto. Sema fire, fire. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Inua mikono, fumba macho. Yes. Lazima moto utangulie kwenye milango. Lazima moto utangulie kwenye njia za mwezi wa 4. Lazima moto utangulie kwenye barabara za mwezi wa 4. Lazima moto utangulie kwenye masaa ya mwezi wa 4. Moto utangulie kwenye siku za mwezi wa 4. Lazima moto utangulie. Sema naamuru moto leo. Sema naita moto leo. Usambaratishe kila mitego ya adui, matukio mabaya yaliyomo ndani ya mwezi wa 4. Naita moto leo. Sema moto. Ita moto mara 7. Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. Ita tena. Sema tena. Sema fire. Fire. Oh, mpigie Yesu makofi. Ushindi upo. Sema imeandikwa, mkaribieni Bwana, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sema tena, imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sema ewe shetani, inakupasa ukimbie kwenye ndoa yangu, afya yangu, familia yangu, uzao wa tumbo langu, inakupasa ukimbie. Sema kimbia, yeyuka, kimbia leo kwenye hatua yangu, maisha yangu, afya yangu, watoto wangu, baraka zangu, kimbia leo, yeyuka, toka, toka. Inua mikono, inua mikono. Rawosha. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akawaambia Waisraeli, vita hivi si vyako, kwa maana walianza kulia na kunungunika ya kwamba Mungu amewaacha. Akaambia, msinililie mimi, songeni mbele. Vita hivi si vyako, bali ni vya Bwana, nami nitakupigania, nao utanyamaza kimya. Sema, nimeinua silaha ya vita, sintashindwa bali nitashinda. Yesu yuko upande wangu. Matukio yote mabaya nafunga milango yake. Sema, nafunga milango ya uharibifu, nafunga milango ya uovu, ninayafunga leo kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Shaka o ori pandereboi There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, to break every chain. Oh. Aitakapokoshaka rina manganderebosh. Oh. Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira. Oh, kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira. Tuone kuna nguvu.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Kuna nguvu.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Oh, kuvunja.
Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira.
Oh, kuvunja.
Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira.
Kuna nguvu, haleluya.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Oh, kuna nguvu.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira.
Oh,
Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira.
kuna nguvu, haleluya.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Eh. Oh, haleluya.
Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Eh. Oh.
Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira.
Kuvunja nira,
Kuvunja nira,
kuvunja nira. Oh. Shaka pokorina manderebo. Inua mikono yako juu. Inua mkono moja juu namna hii. Inua mkono wako moja juu namna hii. Sema nainua panga la Roho. Toa sauti, sema nainua panga la Roho. Kila nira ya magonjwa, kila nira ya matukio mabaya inayonifuatilia ya mwezi wa tatu, ninaivunja leo. Ninaivunja nira hiyo leo. Sema naivunja leo. Kila nira ya mabaya, kila nira ya uharibifu, ninaivunja leo. Naivunja leo. Anza kuvunja ile nira majaribu. Vunja ile nira mabaya yote, vunja. Vunja ile nira, vunja ile nira. Vunja nira, vunja nira. Weka poko shapa. Vunja ile nira, vunja ile nira. Rina manerebo shapa. Vunja ile nira isikufuatilie. Vunja ile nira matukio mabaya. Vunja ile nira uharibifu. Break it now. Break the yoke of enemy. Vunja nira kishetani. Vunja ile nira magonjwa. Vunja nira matukio mabaya. Break it, break it, break it, break it, break it. Oh, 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 oh.
Oh, ikaramushikiriri. Oh, ikaramama ai. Shakanderewoi. Ikaramaya. Oh. Beba ile sadaka yako maalum kwa ajili ya kushinda kila jaribu lote la mwezi. Tufunge matukio mabaya mwezi wa tatu ili kwenda kutamka ushindi juu ya mwezi wa nne. Ibebe, naomba upite mbele na hiyo sadaka yako.